Na mtazamaji, huku wabunge wakiwa mbioni kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kuondolewa ofisini, hatimaye wabunge hao wameweza kutoa pendekezo jipya kwa Mheshimiwa Rais William Ruto kabla ya maamuzi ambayo yameweza kuratibiwa kuanza kufanyika katika wiki hii, jambo ambalo limeweza kuonekana kuwa ni pigo kubwa kwa Mheshimiwa Rais William Ruto, hasa baadhi ya wabunge kupendekeza kiongozi huyu ambaye ataweza kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua punde tu baada ya yeye ataweza kupigwa kalamu. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kufanya jambo la busara kwa kusubscribe katika channel hii. Naam, mtazamaji, wabunge wa Kenya Kwanza na baadhi ya Waazimio hasa wale kutoka eneo la Mlima Kenya wameweza kuibua utata dhidi ya Mheshimiwa Rais William Ruto kumng'oa mamlakani Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, huku Mheshimiwa CS Kithure Kindiki akipendekezwa kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua. Hasa wabunge wa eneo la Mlima Kenya wameweza kumpendekeza Mheshimiwa CS Kithure Kindiki kuchukua jukumu la Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua punde tu baada ya hoja itakayoweza kuwasilishwa kujadiliwa siku ya kesho, na endapo itaweza kupitishwa aweze kuondolewa ofisini, basi moja kwa moja Mheshimiwa CS Kithure Kindiki kuchukua jukumu hilo na kuendeleza nafasi ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua. Je, mtazamaji, we mtizamo wako ni upi? Itakuwa vema Mheshimiwa CS Kithure Kindiki kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza? Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.